Kwa hiyo kuna makundi mawili, wanaodai haki na kuomba haki.
Haki.
Sisi ACT tunaomba haki, hatudai haki.
Hamdai haki.
Chadema wanadai haki, wako sahihi Chadema.
Nani yuko sahihi hapa?
Huo ndio kweli. Haki
ACT anaomba haki,
ACT na vyama vyote vinavyokubali kuingia katika uchaguzi, wao wanaomba haki ambayo wameiomba miaka 33 mpaka leo
Chadema wanadai haki. Huoni wakiipata.
hawaioni. Ndio inazidi kuwa tatizo. Bora mwanzo kuliko sasa hivi. Wagombea wao wanainguliwa, wakiwa na sifa wanaingiliwa, wasio na sifa waingiliwa. Ukienda katika uchaguzi, kura za bandia zinaonekana waziwazi. Mtu aliyeshinda atangazwe, anatangazwa asioshindwa. Hali ngumu zaidi kwamba tunaomba miaka 33 sio kupungua, matatizo yanazidi. Chadema wako sahihi, Chadema wako sahihi. Sisi tunashiriki tu uchaguzi mpaka sasa hivi tunaweza hatujijui. Yes, CCM watatuonea huruma, watatupa ubunge au hawatupi. Mpaka sasa hivi hatujijui kwamba huruma huruma tu.
ACT inasubiri huruma.
Wakiamua CCM kukaza msuli kama alivyokaza mwaka 2024 na 2020 na 2019, hawana mbunge hata mmoja. Wakilegeza kwa huruma ndio watapata wao. Wabunge wetu sisi tutawapata sio kwa sababu ya ushindi, kwa sababu ya huruma tu wa CCM. Atakayeshinda atatangazwa, na kuna wengine watashinda watanyang'anywa.
Ukiwasikiliza viongozi wako wanasema huwezi kucheza mchezo, kushinda mchezo ambao haupo uwanjani. Nenda uwanjani upambane ndani.
Tumeingia michezo mitatu, tumeingia 19 hatukuwepo uwanjani. Tumeingia 2020 hatukuwepo uwanjani. Tumeingia 2024 safari hatukuwepo uwanjani. Hayo maneno tu ya kisiasa siasa ambayo wanaambiwa watu wasiokuwa na akili. Hatukuingia uwanjani. Anasema muuni achiwi nini? Achiwi nini? Si wenyewe wanasema achiwi shamba, nguruwe achiwi shamba. Sisi tumeshiriki mpaka 2024 tumeshiriki. Shamba tukuachia. Tumevuna. Oha, tumevuna. Hayo ni maneno tu ya kanga hayo. Maneno ya jikoni hayo. Huwezi kwenda kwa barazani kwa wanaume zako kwambia kwamba tunashiriki sisi kwa sababu sio CCM hao. Kuna vitu viwili. Kuna sheria na hekima. Sisi ACT sisi tunakwenda sana katika hekima, sio sheria. Hekima. Huyu ni kinyenga, huyu anaweza kukubali huyu. Lakini unanyenga na kukubali anako yeye. Lakini watu wa sheria wananyoka tu kwamba hili jamaa hili hatulitaki kwa sababu sio haki, si hatulitaki. Kwa hiyo basi, kwa hivi tunavyokwenda kwa miaka 33 ya serikali ya CCM tumewanyenga sana, tumetumia hekima sana. Chadema wenzetu wamebadilisha pepo. Sasa hivi Chadema wamefikia hatua ya kwamba hawataki kuomba haki, wanadai haki. Na kwa kuwa wamebadilisha upepo, lazima Watanzania wengi watakuwa hawaelewi Chadema leo, lakini wataelewa baadaye. Upepo umebadilika, Chadema ameghairi kupambana na dhuluma kwa kutumia kuomba. Wanataka kutumia haki, wanataka kutumia kudai haki yao. Hali imebadilika. Ikibadilika hali, ina maana sasa Watanzania wengi ambao wamezoea kuomba haki zao,
Kizao.
wanaona Chadema sasa wanakwenda kinyume na utaratibu. Hapana, tangu dunia kuanza, tangu Yesu, tangu Ibrahimu, tangu Adamu mpaka Muhammad, mitume yote ilikuwa inadai haki. Na ikidai haki ilikuwa kuna watu wanapinga, wale wakandamizaji. Mtu mwenye kudai haki lazima katika dunia kama sasa hivi iliyokuwa imezoea kuomba haki, wataona hawa wanatuletea jambo jipya.
Hili sio jambo jipya, tangu karne zimeanza huko kwamba haki inadaiwa. Sasa hizi nguvu zinazopatikana sasa hivi za kudai haki, na duniani kaka, nikwambie, duniani haki haishindwi. Haki na ukweli duniani haushindwi, isipokuwa wapatikane wapambanaji. Mungu ataleta rehema katika haki na ukweli, haishindwi. Mtaichelewesha tu haki na ukweli, lakini kushindwa haifanyaje?
Haishindwi.
Haishindwi. Na ukiziwia haki, ukiziwia ukweli, ukizuia mabadiliko, lazima fujo itapatikana.